Sfaxien nahusishwa na Balla Conte. Lakini wakosoaji wenu wanasema mmeporwa Balla Conte na hii koje Balla Conte na Young Africans na yote yanayotajwa pengine.
Na sio sasa Balla Conte, mtamke vizuri.
Musa Balla Conte.
Musa.
Anaitwa Musa.
Musa Balla Conte, Balla Conte.
Musa Balla Conte.
Majina yake yote matatu. Balla Conte na Young Africans ikoje?
Balla Conte bwana ni mchezaji mzuri sana sana. One of the best defensive midfielder ambaye Afrika sasa hivi ana trend.
Afrika.
Na sio tu story mnaiona Tanzania hapa. Balla Conte story yake ipo Afrika nzima. Vilabu vinavyomuania ni vingi.
Okay.
Unajua yeye pia anaondoka Sfaxien, sio kwamba wanapenda wale jamaa. Ni mchezaji ana force kuondoka. Kwa hiyo timu nyingi zinamuania Musa Balla Conte. Ikiwemo sisi.
Young Africans
Lazima niweke wazi.
Okay.
Ikiwemo pia sisi tunamhitaji Musa Balla, tunamuania kwa sababu kuna ana mkataba, kwa negotiation nyingi inabidi zifanyike hapo katikati.
Mnamuhitaji na nyie. Okay. Yes.
Kwa hiyo taarifa rasmi sasa ambayo nitawaambia mashabiki wa Yanga is true, taasisi yetu ipo.
ni miongoni mwa vilabu vinavyomhitaji.
Ni miongoni mwa vilabu vinavyomhitaji Musa Balla Conte. Kwa hiyo mwisho sasa ndio tutajua.
Lakini sio deal gani?
Nafasi yenu lakini kwenye kumwania spidi iko chini sana.
Yaani mwisho sasa ndio tutajua nani ana kisu, kwa sababu unajua hapo tunapoelekea hapa sasa mchezo ni viwili tu, ni
Maana
Yeah.
convincing power na hela.
na mzigo.
Mchezaji akishakuwa anahitajika na timu nyingi, na nyinyi mnasikia tu mbili za nyumbani. Si ndio? Maana nimesikia pia watani zetu nao wamekiri wanamfuatilia huyo mtu, na sisi hatuna haja ya kuficha.
Wanamuhitaji Conte.
Is true, pia tunamhitaji Musa Balla Conte.
Balla Conte.
Lakini sio tu sisi wawili wa ndani mliotuona.
Viko vilabu vingine nje ya nchi.
Taarifa tulizozipata Pyramids pia wapo humo kwenye hiyo dili, wale Express de Tunis nao wapo pale pale wanataka kumchukua.
Wamo pia.
Ni mchezaji ambaye anafanya vizuri na anahitajika na watu wengi, na umri bado mdogo ukimtazama, na yaani ana uwezo wa kufanya vitu vingi kwenye football yake.
Ndio. Ndio. Na hali mnamhitaji huyu Conte ni kama mbadala wa Aucho ambaye inasemekana mmeachana naye. Na je, tuthibitishie hii ni kweli au sio kweli?
Taarifa sasa za wachezaji walioondoka tutazitoa taarifa.
Yeah.
Unajua mchezaji kama Aucho, hata kama itafika hatua klabu inaamua kuachana naye, kwa maana ya tumefika tumezungumza, basi hatuendelei, Aucho hawezi kutamkwa taarifa yake ya kuondoka hapa tu nimekaa kwenye kiti kwa maana Aucho hatuendelei naye.
Yeah. Yeah.
Kwa maana ya heshima
Kwa hiyo mazungumzo yanaendelea na wachezaji wote. Kwa ambaye nitapewa taarifa anaondoka, jina la Aucho likiwemo, nikipewa taarifa yake tarehe 20 napewa faili.
Ndio.
Yeah.
Faili sijapewa bado.
Okay.
Nimeambiwa tarehe 20 nitakabidhiwa faili la kwenda kutangaza sasa. Kwa hiyo nikabidhiwa hiyo faili 3 kutoka leo.
Ambao ni siku 3 kutoka hii leo. Yeah.
Jina la Aucho likiwemo, maana yake mimi kutoka kwenye idara yangu siwezi kutangaza tu Aucho kuondoka kama watu wengine. Maana unajua kuna wachezaji wana heshima na
Okay.
Yeah, okay.
taasisi, wamefanya mengi mazuri hapa hapa.
Eh.
Mtu mmoja akaandika hapa kwamba Dube sijui anataka kuvunja mkataba,
na Young Africans
Anadai bwana.
sijui Dube anadai,
Anawashtaki.
anadai
Dube ameshtaki sijui kwenye mamlaka na FIFA na
Anaenda FIFA.
Ndio.
kila kitu, vitu kama hivyo.
Ndio.
Mimi niwaambie tu wana Yanga, watu wanatafuta namna ya kutuzungumzia vibaya.
Kwa hiyo ni taarifa sio ya kweli.
Kwa hiyo uzushi wa 100%.
Dube hajaenda FIFA kushtaki madai yake.
FIFA ipi shekhe? Ndio maana mtu kaandika eti mamlaka za mpira zipi, za ndani za nje. Yule mwandishi unataka uandike story imekamilika. Eti Dube anaenda kushtaki mamlaka za ndani zipi? Za ndani, za wapi? Yaani wewe elezea taarifa kamili. Prince Dube ni mshambuliaji na ni mchezaji wa Yanga mwenye mkataba bado wa mwaka mmoja na klabu yetu.
Okay.
na Young Africans.
Hiyo unayosikia hayo ndio hizo story hizo. Yaani mtu anakaa sasa Yanga tunawaandia kwa lipi? Yaani hawa Yanga mbona kama kila kitu kwao kizuri.
Alikaba hivi issue ya Dube kumbe ni fake.
Kwa ukiangalia usajili ambao tuliufanya last season, si
Yes.
Kwa sababu
ndio? Na wenzetu wapinzani wakawa wanasema kwamba Yanga wamechukua wachezaji ambao umri umekwenda na nini. Lakini ukienda mezani vizuri, ndugu zanguni, experience ina nafasi kubwa sana kwenye Champions.
kuliko umri wa mtu tu peke yake.
Experience ina nafasi kubwa sana kwenye Champions League.
Okay.
Unapochukua wachezaji ambao wameshapitia mikuki mingi, wana hiyo experience, kuvusha kwenye Champions League ni kitu ambacho unaweza kuwekea percent kubwa.
Ile mikiki mikiki.
Sasa mwangalie Prince Dube, quality aliyokuwa nayo.
Ndio.
Mwangalie Clatous Chota Chama, quality aliyokuwa nayo. Sasa nilizofanya hizo. Mwangalie Duke Abuya, quality aliyokuwa nayo. Huyu ni mchezaji wa timu ya taifa ya Kenya, regular, anaanza Na anakitwanga vizuri kwenye michuano yote hiyo ya qualifications na hapa anatwanga.
Yeah. Yeah. Yeah.
Njoo muangalie nani tumuongeza mwingine.
Maana kuna Duke, Shadrack Boka
Boka, muangalie Boka. Kaka, hii quality sio quality ya kuishia ilipoishia. Nakwambia ukweli.
Okay.
Lakini sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunasema kwamba kwenye kila anguko kuna somo.
Mungu,
ambalo mnalipata.
Unalipata. Unaelewa kama tumeishia hatua ya makundi, tuna somo tumelipata kama taasisi, na hii taasisi kubwa haitakiwi kulalamika sana.
mmelipata kubwa tu.
Inatakiwa irudi, ijipange, iendelee mbele.
Yes.
Ndio maana tulipotoka pale tukasema alhamdulillah bwana ameisha, sisi tunakwenda kujipanga, tushinde mataji ya ndani, turudi tena msimu unaofuatia.
Hakuna shida. Okay.
Lakini mimi nitakuwa mtu wa mwisho kabisa kuamini kwamba eti Yanga ilikosea usajili ndio maana ikaishia hatua ya makundi kwenye Champions League.
Hamkufanya
Watu wamekwenda mbali kwenye mashindano ya CAF wakiwa na kina Kitale. Kitale yupo leo hapa? Yuko Musa Kitale. Ziko timu za ajabu ajabu zimekwenda mbali na wachezaji hao ambao mlikuja nyinyi tulivyowapima vizuri, si mliona?
Ndio.
Si ndio bwana?
Ndio.
Ndio nakwambia kuna masomo tumeyasoma. Unajua leo naongea kodi za mbali sana. Inabidi mtu mkongwe kama Tiga hapa, Timu Manga hapa.
Naam, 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 naam.
Wewe unanielewa, unapiga kwa mbali sana.
Kodi za mbali sana.
Lakini ukweli tumetambulisha mchezaji mmoja tu, mmoja tu, lakini vilio vimekuwa vingi, makala za kujieleza, kulalamika zimeandikwa kama 100 mpaka sasa hivi.
Tuko na Ali Kamwe mpaka.
Sijui shida ni nini, sijui mtu unaumia na nini. Unajua kitaalam inashauriwa hata na daktari, maumivu yakizidi sana inabidi upate vidonge utulie, sio uendelee kutatarika. Hii hali itazidi kuwa mbaya kama hawatatulia, kwa sababu ndiyo kwanza tumeanza na mmoja na wapo wengine kama 7 hivi. Sasa shekhe, tukifika huko 7 tukamaliza, si tutapata shida hapa, si tutafunga sana maturubai hapa kipindi hiki. Kama huu mmoja tu, watu wanajieleza, wanaandika, wanasema, wanalia, wanafanya kila kitu. Jamani, wawe na subra, wawe na utulivu, wawe na busara ya kuvumilia. Kawaida ya mwiba ukishaingia unatakiwa ukae chini, upake pake mafuta, uutoe taratibu, sio ushindane tena kuendelea kukimbia uwai nyumbani. Utazidi kwenda ndani huo mwiba, madhara yawe makubwa. Wanatakiwa hapo hapo mwiba ulipoingia wakate chini, waketi chini, wapake mafuta taratibu, alafu wauchomoe huo mwiba kuepuka madhara makubwa. Ndugu yangu,
Kwani Ali unasema kwamba bado wachezaji 7. Katika hao wachezaji 7 ambao unasema bado hamjatambulisha, wote mlikuwa mnawania na Simba au?
sisi hatuwanii mchezaji na mtu yoyote, ndio maana nashangaa vilio vinakuwa vingi. Sielewi mimi hii hali inakuwaje. Sisi tulikuwa na target zetu na tunakwenda sokoni tukiwa na kibunda cha kutosha, na mbele yetu yupo kiongozi, rais mwenye ushawishi, mtu ambaye anaweza akazungumza na wewe Musa Kawambwa saa hizi, na baada ya lisali moja wewe ukaja kufanya kazi Yanga. Hiyo convincing power anayo Engineer Hersi Said. Musa, huwezi kwenda kumchukua mchezaji kama unafanya vetting hivi. Yaani una asubuhi saa 2 akiamka anapokea simu ya CEO, saa 4 anapokea simu ya mjumbe wa bodi, saa 6 anapokea simu sio ya makamu mwenyekiti, saa 10 anapokea simu ya mwenyekiti, usiku kabla hajalala